Ili uweze kuwasaidia watu wengine lazima una power, na usijaribu kusaidia watu kama una power, utakwama. Kuna mtu utamsaidia wewe kwa nia nzuri, fedha yako uliompa ataifanyia manuva, ndio utaishia hapo, utakuwa maskini. Wiki hii mtandaoni nimeposti box ya kiume, jamaa mmoja ambaye imagine kwa mapenzi yake, jamaa alikuwa na bajaji, alikuwa na pikipiki safi, bajaji 6, pikipiki 12, safi. Kakutana na mwanamke ambaye ni msomi vizuri, lakini hana kazi. Akamwambia kipindi unajitafuta, njoo tukae pamoja. Mungu akitupa neema ya kuoana tutaoana. Sasa hivi sikuahidi kukuoa. Sio unaelewa sasa. Dunia ina mambo mengi mno. Ni vile tu watu hawana macho ya rohoni, hawaoni. Eti aliyetakiwa kuwa mke amroga mume asipate hela zaidi ya 800,000 ili asije pata tamaa ya kutoka nje ya ndoa na kuhonga wanawake wengine. Alichokifanya ni kupeleka nguo ya ndani ya mumewe na kutengenezwa matobo kama agano kuwa pesa zitaingia na kutokea huku zisivuke 800,000. Mwanaume alikuwa na bajaji 6 na pikipiki 12. Hivi tunavyoongea amebaki na bajaji 2 mbovu na pikipiki 4. Bajaji zilikuwa 6, sasa hivi zimebaki 2 ni mbovu na pikipiki 12 zimebaki 4 pekee. Ilikuwaje? Jamaa alikuwa tajiri wa kawaida, kwa maana maisha ya kawaida. Ana bajaji 6, alafu ana pikipiki 12 zinamuingizia kipato. Kwenye kazi yake hii akatafuta msomi ambaye atazisimamia, kwa sababu ni kama kampuni hivi, Kauba. Sio, unaelewa maana nikisema Uber, lakini sio kampuni ya Uber, yani kama Kauba. So akatafuta mtu ambaye atakaa ofisini. Alichokuwa anakifanya yeye ni kuna watu ambao wanajua, unaenda pale unachukua pikipiki, haukabidhi moja kwa moja, unachukua pale asubuhi. Unaingia mtaani, unapiga kazi we. Jioni saa ngapi unarudisha pikipiki ya watu na fedha ya siku hiyo. Ni watu ambao wanafahamika. So kuna namna ya kujisajili. Bajaji the same, lakini bajaji mara nyingi ni wale alichukua jana ndio anachukua na kesho pia. So jamaa akawa anatafuta manager atakayesimamia hilo jambo. Akampata dada mmoja, akamwambia dada, hakuna shida. Umeolewa? Sijaolewa. Umepata kazi? Sijapata kazi. Akamwambia hamna shida. Simamia ofisi yangu hii ambayo ina pikipiki 12 na bajaji 6, alafu na mpango wa kuongeza zingine. Kuna kiwango cha fedha natakiwa niwe nacho, niende benki nikachukue zingine. Mungu akisaidia zikiwa nyingi, tutasajili iwe kampuni yetu, tutaianzisha. Sawa sawa. Dada akavutwa asimamie pale, wakawa wanaishi vizuri bila shida yoyote, hamna mahusiano yoyote. Baadaye kulingana na namna ambavyo dada anafanya kazi nzuri, jamaa akamuuliza una mchumba? Akasema sina mchumba. Akamwambia hamna shida, sasa mimi bado sijaoa, cha kufanya tukae pamoja kama mke na mume, tuende kujitafuta, alafu Mungu akitusaidia hapo mbeleni tutaoana. Wakakubaliana. Dada alikotokea alishaumizwa na wahuni wa mji, so anaingia kwenye mahusiano mapya akiwa na trauma. So akaingia kwenye mahusiano. Alipokuwa kwenye mahusiano, jamaa hajui sasa vizuri nini kinaendelea, kwa sababu yeye anasimulia upande mmoja, nimepata taarifa za upande mmoja. Anasema kuna rafiki yake ambaye alikuwa anakuja pale nyumbani mara kwa mara siku za weekend, Jumapili hawafanyi kazi. So alipokuja pale, yeye anahisi yule rafiki yake, hana uhakika, ndiye aliyemshauri huyo mdada. Akamwambia nenda kwa mtaalamu. Jamaa anasema siku moja nimerudi, dada ananiambia, yani ambaye ndio mke wake mtarajiwa, anamwambia unajua usione watu hapa duniani wanafanikiwa ukajua ni bidii za kawaida, watu wana vitu vyao. Mimi nawajua watu wana vitu vyao. So na wewe nataka nikutengeneze uwe na uwezo wa kuvuta pesa. Akamwambia hey, okay, inawezekanaje? Kama inawezekana, nipe nguo yako yote ya ndani. Kampa nguo yake ya ndani. Akamwambia haitakiwi mpya, takiwa ambayo ushaitumia. Kampa. Akamwambia basi hii nguo naipeleka kwa mtaalamu, wewe hautaenda. Jamani, ni Mkristo, can you imagine? Ni mtu ambaye anamwamini Mungu kabisa, anaenda kanisani. Anaambia anaipeleka kwa mtaalamu, anaenda kuifanyia vitu. Wewe unachotakiwa ni kuivaa kwa wiki mara mbili, siku fulani na siku fulani. Na usiifue, ndio sharti. Inafuliwa siku ya kufunga mahesabu ambao walijiwekea kila nadhani ni kila mwezi wanafunga mahesabu yao. So pale ndo inafuliwa kwa ajili ya kuanza wiki nyingine. So jamaa akapeleka, anasema nguo yangu ilikuwa haijachakaa, imerudi kama imeingizwa kwenye mashine au kama ng'ombe alitafuna tafuna alafu ikarejeshwa. So kwa sababu ya namna ambavyo nampenda na ni kama ameniambia kitu kizuri alafu ameniambia mimi siendi navaa tu, sikuona shida. Anasema kabla ya hapo mambo yalikuwa yanaenda vizuri bila shida yoyote. Mwamba nguo imeenda, sio hajui hata imeenda mpaka kesho. Ikarudi. Virudi jamaa akawa anavaa. Tukiwa avae Jumanne na Jumanne, Jumatatu, Jumanne, sikumbuki. Jumanne nikianza kusoma mimi nitachelewa. Nadhani Jumanne kama siku sina Ijumaa. Jumanne na Ijumaa. Mara mbili tu. So mama anatinga fresh anatoka zake. Huku juu jamaa amevaa masuti makali, lakini ndani amevaa ya hovyo.
Shida yoyote. Jamaa anasema mambo alichanganya faster. Nashangaa nikaaminiwa. Nilitakiwa nifikishe kiwango fulani cha hela, nichukue mkopo. Kabla hata hajafikisha akapigiwa simu. Nikaambiwa njoo chukue hela bwana. Tumeona marejesho ni mazuri. Njoo chukue mzigo. Anasema nikachukua mzigo. Nikamkabidhi dada. Dada, mzigo huu hapa sasa wewe jiongeze, si ushajua alafu mwanzoni ulikuwa manager. This time ni mke mtarajiwa. Jiongeze. Jamaa anasema nilipewa, niliaminiwa nikapewa milioni 40. Milioni 40 kwa maana napata bajaji mbili na pikipiki nne. Haya. Dada akanunua kweli. Na akamwonyesha mwamba na amesajili kabisa kwa jina la jamaa. Fresh kabisa, kazi zinaanza. Jamaa cha kwanza anacho anasema anaweza kushangaa napachukia nyumbani. Yaani haikuwa kawaida napachukia nyumbani. Sifuatilii mambo yanaendaje. Alafu ni kama nimeingizwa hali fulani ya kutojali hivi. Kwa mimi nikirudi nalala tu, nakula nalala, sihoji. Siku ya mahesabu ananiambia tuende kwenye mahesabu, ananiambia fanya kila kitu. So anaenda yeye, marejesho anarejesha yeye kwenye account. Jamaa anasema sina nachojua. Siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda. Dada akaona mwamba amekaa sawa, akaenda tena. Lakini this time alivyoenda hakumuomba ruhusa. Sijui aliendaendaje. Jamaa yake kazi yake ni moja tu, akirudi na jamaa dada anafaa kumwandalia nguo ya kuvaa. Anaweza simkumbuke siku zingine, lakini siku lazima akisha dada amevaa, jamaa amevaa ile nguo. So weekend moja jamaa akiwa haendi kazini ametulia. Akatembea na rafiki yake ambaye alikuwa anaenda naye kwenye maombi na anamtaja na mtumishi alikokuwa anaenda. Na mtumishi alikumwambia unione baada ya ibada. Jamaa ibada ikachelewa, akasema ibada imeisha, akawahi kuondoka. Kumbe mwamba alitakiwa asaidike muda mrefu. Mambo yakaendelea. Anasema weekend moja rafiki yangu akanitembelea, akaniambia mbona wewe hauji kanisani? Anasema najaribu kuvuta kumbukumbu, sijaenda kanisani, sipati kumbukumbu vizuri. Namwambia basi hamna shida twende. Anasema nikienda kanisani nikiingia tu kichwa kinauma, nasikia maumivu mazito, natoka nanunua maji, nikitoka nje napata nafuu, nikiingia tu kanisani kichwa kinauma. Basi ni mapepo nikemewe. Wapi? Kwenye maombi pale ndo kabisa watu wakiwa wanaomba mimi nasikia kelele kwenye masikio yangu. Nikasema mimi siendi kanisani bwana. Nikakaa zangu nyumbani. Akakaa nyumbani. Siku zinaenda. Walikaa miaka, walidumu miaka mitatu. Siku zinaenda, siku zinaenda. Jamaa siku moja akapigiwa simu, njoo benki. Akaenda. Akamwambia mbona siku zimepita hujarejesha? Akasema sijarejesha. Akasema hiyo kazi nimwachie meneja wangu. Ni miezi mingapi hajarejesha? Akasema miezi miwili. Sasa akamwambia mbona miezi miwili nanyi mmekaa kimya? Akasema no, alikuwa anafuatilia faili lako, alipata dharura, kwa hiyo akaacha kazi. Kwa hiyo tumemkabidhi mtu mwingine kwa kuwa hakuonyeshwa location ya kuja kukusanya kukagua maendeleo na kila kitu, ilikuwa ni ngumu kidogo. Na tukipigia simu zako ulikuwa hupokei. Na kumbuka mara ya kwanza jamaa alienda mwenyewe. So akipigiwa hapokei. Kumbe wife amemfanya apumbazwe hivi. Akarudi nyumbani. Akili zipo. Kama mbona hujarejesha? Ah, sorry, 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 sorry. Ah, yeah, nilikuwa nimesahau. Ile akachukua mzigo wote kama ulivyo, akadeposit. Benki ikasema safi. Kumbe ilikuwa tuna mambo hapa na pale. Safi. Mambo akatulia. Siku moja dada akaja akamwambia hivi, sasa kuna watu wanaenda Chunya kuchimba madini. Nenda kule. Huko mambo yanaenda vizuri, mimi nitakwenda kutumia hela. Ah, nitakwenda kutumia hela ndio. So nenda kwenye madini, akamwambia nenda kwenye madini. Ah, mimi sina connection, akamwambia wewe chukua namba hizi hapa. Fika piga simu tu kule, mwambie nimekuja kutafuta hela. Kutafuta madini. So hela ya kuanzia akamwambia, mbona unahitaji hela nyingi? Milioni 3 tu zinakutosha kwa kuanzia. Jamaa akapewa hela akaondoka. Tuzungumzie 2017, no, 2021. 2017 ndo jamaa alianza kampuni yake peke yake. 2017, 18, 19, 20. Imagine mpaka amejenga, amerejesha pikipiki zingine, watu wamemaliza mikataba, ameondoka nazo, amechukua zingine. So dada amekuja 21. Jamaa 22 akapigwa hilo tukio la kwenda Chunya. Hakukumbuka kurudi nyumbani. Hakukumbuka, akakaa 22, 23. Dada analipa marejesho kama kawaida, kama kawaida. Akatafuta namna anayojua yeye, akatafuta hela nyingi, akamaliza deni kule benki lote. Jamaa hajapigiwa simu. Na kule anatumia jamaa hela za matumizi. Jamaa hakumbuki. Siku hiyo lakini kule alimwambia ile nguo uwe unaivaa, usiache kuivaa. So anampigia simu. Sasa kule naye alikuwa anapata yale madini ya kawaida kawaida, naye kule akaona sehemu salama ya kwenda kubaki kwa sababu napambana. Baadaye akamwambia mimi huko napata hela, akamwambia basi usinitumie tena, wewe lipa tu madeni huko kwenye benki, mambo yaishe. Alafu nikirudi tunaenda kufunga ndoa. Safi safi. Jamaa baada ya kuona anapata hela za madini kule akamwambia basi wewe tafuta mtu mwingine mwachie hiyo ofisi, wewe njoo. Nani nimwachie? Rafiki yako yule. Na yeye amesoma kama wewe, mkabidhi hapo afu njoo huku. Naona kama huko itatufaa, tufungue kampuni nyingine huko mambo mengine. Kuna gari tununue, sio tununue magari gani tukodishe watu wabebe michanga na nini na nini kwa ajili ya mambo madini huko. Ah, sawa sawa. Dada akaenda kwa mganga sasa. Hapa ashamaliza malipo ya benki kwa sababu alichukua mpaka na hela kwingine na kwingine, maana hela zinaingia vibaya mno. Akaenda kamaliza zote. Akamaliza zote, akamwacha rafiki yake pale, akaenda Chunya.
Alivyoenda ndo alimpumbaza jamaa 2022 hiyo, 2021, 22. 23 ambao ni mwaka wa tatu sasa toka jamaa amefahamiana. Dada alimwacha kwa akamwambia narudi mara moja takuja. Dada ameondoka hapatikani kwenye simu. Jamaa hajali. Akili anakuja kufunguka ni baada ya miezi kama 4 hivi imepita. Mbona kama na kampuni dada anateseka huko, yaani maisha kwa yashaanza kubadilika sasa, kwa sababu si ile kuhimizwa nguo kwa hawa jamaa, dada hampigii tena kwa akawa havai nguo. Kumbukumbu zinamrejea sasa ile nguo. Mbona sasa dada mtafuti? Akutiki miezi 4 imepita. Kupiga simu haipatikani. Jamaa kasafiri, akaja. Koja hajakuta mtu kwenye kampuni hata mmoja. Hajakuta pikipiki, hajakuta bajaji. Ndio anahangaika kumtafuta sasa huyu mtu hampati. Hangaika hampati. Hangaika hampati. Ndio anaenda kwenye ile kanisa ambalo aliendaga akaambiwa njoo nikuone. Anafika, anaambia mbona hii sura sio ngeni? Akamwambia ulikuja mwaka fulani hapa akakwambia unione. Mbona hukuniona? Akasema mtumishi, bali ilisha muda umeenda nikaona haina sababu ya kwenda kupoteza muda, nitakuja siku nyingine. Lakini nilikuwa nakuja naumwa na kichwa kweli kweli, so nikaondoka. Akaambia umefunga maisha yako mwenyewe na sidhani kama utapata msaada. Kwa nini? Akaambia unaonaje maisha yako? Nisimulie. Ndio akamsimulia jamaa vyote, akamwambia ndio maana niliona giza mbele yako na unataka kunisikiliza. Omba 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 omba. Wapi? Jamaa tu kwa sababu sio mtumishi wa Mungu ana upako. Lakini ana macho ya rohoni, hajui issue ya boxer kwamba imechawiwa. Jamaa haivai tena, lakini ipo. Mtafuta dada kweli kweli, hapati mawasiliano wala chochote. Juzi nilikuja kuhubiri hapa, jamaa mmoja ambaye alidhulumiwa na mjomba wake, mnakumbuka? Baada ya kuona ushuhuda ndio ananitafuta ili nimsaidie kumwambia dada alipo kinabii arejee. Jamaa anaongea naye kwenye simu, mimi naona boxer ina matobo. Unajua mama unabii saa nyingine yanatisha sana. Ndio maana nimemtangaza bingwa hapa wa mambo ya ligi kuu mpaka leo, lakini hamna anayejua. Na nishawaambia bingwa ni nani. Nabii anaweza kuona vitu ambavyo akikutafsiria huwezi kuelewa. Imagine mtu anakueleza mambo ya kibiashara, wewe unaona nini? Box iliyochanika. Hivi unamueleweshaje mtu akuelewe? Sasa jamaa ananielezea, naambia unaongea mambo ya uchumi, lakini samahani ndugu yangu, sikuvunjie heshima. Unataka kuniambia umefilisika kiasi kwamba unavaa box iliyotoboka? Ananiambia hapana mtumishi, kwa nini? Na mimi nashangaa unaongea na mimi mambo ya uchumi, si pikipiki, kampuni, lakini kwenye macho yangu naona box imetoboka. Jamaa aliniambia mtumishi, subiri kidogo. Nikasubiri. Baada ya muda akanisurprise. Akanisurprise na nini? Na mzigo. Boxer ya matobo. Hii hapa. Mimi sasa kwenye rangi sikuona hii. Yaani hata ukiniambia leo rangi gani siwezi kujua, lakini naona boxer mbele yangu, naona matobo na chakavu, lakini sasa sioni rangi. Kwa hata nikiambiwa ni hii rangi ni nisingejua kama ni hii. Hata zingewekwa 10 ningetambua tu kama matobo, lakini sio rangi. Mtumishi, una muda tuongee? Nikamwambia tuongee. Jamaa akanielezea scenario yote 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 yote. Ipo ipo, nikamwambia usichome, usitupe, iache. Mtengeze muda wa kuonana na wewe, sijaonana naye bado. Nikamwambia ndugu yangu, unaruhusu nishare ushuhuda? Akaniambia share tu, kwa sababu hautanitaja, hautamtaja mhusika, hautataja kampuni, hautataja ni wapi. So hamna atakayejua. Alafu hata hivyo issue ya boxer duniani kote anaijua mimi na huyo dada na mganga. Na kwa mganga mimi sikwenda. So hata dada mwenyewe akisikia, sio mtu wa mitandaoni. So kwa sababu sio mtu wa kanisani. Kwa hiyo sio mtu, yeye ni mtu wa TikTok kwenye vichekesho. Share, watu wa Mungu wajifunze. So imagine sasa kuna jamaa yuko hapa kanunuliwa zawadi ya boxer na mwanamke. Anaambia baby, zawadi hii hapa. Kumbe umerogwa. Sio mtu sahihi, lakini umwachi, umemwandama kweli kweli. Na sio mtu sahihi. Boxer zawadi. Singlet zawadi. Baby socks hizi hapa. Hii nimepea socks na baby. Kumbe umeambiwa ndugu yangu utapuyanga wewe. Hautafanikiwa kwenye maisha yako. Jamaa ananiambia mtumishi, mimi nilikuwa siamini mambo ya kinabii. Kitu cha kuniambia, mbona unaongea na mimi mambo ya kiuchumi lakini naona box iliyotoboka? Umenikumbusha kwa sababu na zaidi ya miezi 4 5 sijaivaa. Hii ni kesi ambayo jamaa amerudi 21, 22, 23. So 23 ndo amerudi Dar es Salaam, hamna kampuni. Hivi ninavyoongea jamaa anateseka. Kuna mimi singekuonyesha hapo utachoka. Alafu huwezi amini ni mlokole. Kanisani anaenda akitafuta mpenyo, lakini hajapata nafasi ya kujua chanzo cha tatizo ni nini. So boxer ipo, anasema ipo, sijitupa. Kwa nini nasema naamini nikivaa nitafanikiwa? Sababu mbona nilipoivaa mwanzoni nilikuwa nafanikiwa. Angalia tunaniambia sasa, pamoja na kwamba umenisaidia kujua shida ni boxer iliyovalishwa, Bado mimi nina hasira na huyu dada. Mungu wako akuonyeshe dada yuko wapi, anipe hela zangu, arudishe mali zangu. Nikamwambia ndugu yangu nipe muda sasa. Lakini ninavyomjua Mungu, hii najua tu, ninavyomjua Mungu hawezi kuniambia dada alipo. Hata akiniambia pesa sitamwambia. Hebu nijibu wewe kama mtu mzima. Mtu amefunga maisha kwa miaka miwili, unateseka. 23, 24 na 25. Hii ni 26. Miaka miwili unateseka mjini kama mtu ambaye una hela. Na ulikuwa na maisha yako ushajipata, na nyumba amejenga na alikuwa kwako. Nyumba hajauza. Kaachia mlinzi. Na mlinzi naye cha ajabu ni kwamba amepumbazwa naye, hapigi simu, hamna nini. Kisa tu kuna miradi mingine ya pale ambayo ilikuwa inasaidia kuwalishalisha. Wana kisima cha maji pale, wanachota maji, so mlinzi ananiambia ni lako ya kula, utajilipa hapa. So mlinzi hata apige simu iliweje? Kazi yake ni kufanya tu usafi mazingira basi. Leo hii kuambiwa huyu ndo alifunga maisha kwa miaka miwili, utamfanyaje? Siwezi kumuua. Unaweza kumfanyia kitu chochote kibaya. So najiuliza hapa, in case Mungu akinifunulia, naweza nikamwambia kweli? Ni ngumu. Okay, nikimwambia kimuua, nikimwambia akifanya tukio baya, Mungu aliyempa cha kwanza anao uwezo kumpa vingine bila hata yule dada, na akamtukuza Mungu. Haleluya. Nimekuambia point ya msingi hapa. Power kazi yake nyingine ni kufanyaje? Kusaidia watu. Imagine kipawa mimi nilicho nacho kinavyosaidia watu. Mwamba boxer nayo, lakini hajui kama ni tatizo. So sasa hivi pale anasema mtumishi, ingekuwa sio neno lako kwamba niitunze, yaani ningeadhibu kama adhibu mtu. Naiona kama jini mbele yangu. Haya. So nadhani hiyo point umeelewa. Upako kazi yake ni kusaidia watu. Kiwete pale angeendelea kubaki pale maisha yake yote mpaka pale ambapo tu mtu wa Mungu mmoja angetokea na kumsaidia kama ilivyotokea kwa Petro. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo. Sasa upako tayari uko ndani. Nawezaje kuufufua ufanye kazi? Ndio tunaenda kwenye point, kwenye kipengele cha mwisho ambacho nakuacha niondoke zangu Dar es Salaam. Vichochezi vya upako. Sasa nataka nianze kutumia upako sasa. Tayari umeniambia ninao ndani yangu. Vichochezi vya upako. Triggers of anointing.